Sasa hivi tayari tumeshaandaa utaratibu wa ajira serikalini. Tutaajiri wafanyakazi 5,600 katika sekta mbalimbali ili waongeze nguvu, na hususan katika ajira hizo tumetoa kipaumbele kwa sekta ya elimu na sekta ya afya. Na maagizo yangu kwa watendaji ni kwamba wale wanaojitolea ndio tunaanza nao hao. Wasiende wakachukua watu kutoka mbali wakati wengine wanajitolea. Hoja iwe moja tu kwamba yule mtu ambaye ile sifa inayotakiwa anayo, akiwa nayo achukuliwe kwanza anayejitolea. Kwa hivyo ndugu zangu, wala msiwe na hofu, tumejipanga vyema. Tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba hospitali hizi zinamalizika kwa wakati unaotakiwa na zinawekewa vifaa vya kisasa na tunaajiri wafanyakazi ili huduma za afya ziwe bora sana kuliko ilivyo hivi sasa.
Unaweza ukafanyiwa x-ray hapa ukaipata Mnazi Mmoja, ukaipata Muhimbili na kwengineko. Hayo ndiyo maendeleo, na hiyo ndiyo ile azma ya Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi aliyosema anakuja kuinua huduma ya afya Zanzibar. Kwa utaratibu huu naomba kutamka na kusema, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Tumeona jinsi gani unavyoenda kutoa huduma bora ya afya, si kwa majengo tu, lakini kwa utaalamu, kwa wataalamu, kwa dawa, vifaa tiba na teknolojia ya kileo. Ndugu wananchi, mimi najua Mheshimiwa Rais jinsi alivyojizatiti katika kuhakikisha huduma ya afya Zanzibar inaboreka. Sasa Mheshimiwa Rais, wale wasio macho, wale wasioona na wana maneno mengi, mabati leo yanageuka orofa moja hospitali ya wilaya. Sasa kama ni uchawi ndio huo. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Rais, juzi ulisema speech moja ilikuwa golden speech. Ulisema wale wasoona, wasosikia na wasofahamu tuombee dua. Kwa hiyo dua tuwaombeeni ili wasikie, ili waone, ili wafahamu, wajue kama Dr. Mwinyi amekuja Zanzibar kuleta maendeleo. Kwa hivyo wasotaka na anotaka maendeleo hayo yatamfika.